Vyuo vikuu vya umma humu nchini vikiongozwa na chuo cha kilimo na sayansi cha JKUAT na chuo cha Kenyatta vimekuwa na wakati mgumu kuelezea jinsi vilivyotumia fedha zao mbele ya kamati ya bunge ya PIC. Wabunge wa kamati hiyo wakitaka uwazi wa jinsi fedha za umma zilivyotumika. Kamati hiyo inaongozwa na mwenyekiti na mbunge wa Bumula Jack Wamboka inadai kuwa ubadhirifu mkubwa katika vyuo vikuu vya umma, suala ambalo limekuwa kikwazo katika kuboresha taasisi hizo. Katika chuo cha JKUAT, uongozi ulioko chini ya Profesa Victoria Wambui Ngumi wakishindwa kujibu maswali mengi jinsi walivyokuwa wakitumia fedha za chuo hicho.
That must stop and adhere to the policy, your policy on research grants. Yeah, and we still find that the finance office is incompetent.
CS for Treasury and CS for Education to genuinely look not at just JKUAT, but all the universities that are in the red, so that we are able to see how they can be rescued.